True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Hii interview yetu inatakaje hii? Hebu iambie lazima tuifanye.
Lazima tuifanye.
Ai, mbona inataka kutusumbua hivi? Hatutaruhusu, si ndio?
Kweli.
Sijui tuanze kwa maombi.
Tunaweza kuanza kwa maombi.
Jamani msikilizaji, yani nakwambia hii interview imeboma mara tatu. Yani tumeanza mara ya kwanza kitu kikatokea, mara ya pili, mara tatu.
Naam.
Mpaka nikakusanya virago ninatoka. Tena Mungu akaamua lazima tuifanye.
Naam, naam.
Asante.
Naam.
Na nikarudi na sasa interview ndio hii tunaifanya. Inaitwa kutokata tamaa.
Naam.
Mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Niko fiti.
Asante.
Naam.
Na kuona hivi ni kama ambaye umekuja tu juzi, umekaa huku kweli?
Nimekaa muda kiasi. Si muda mrefu sana kulingana na wengine wamekaa sana kuniliko. Lakini pia mimi nimekaa.
Si muda mrefu lakini pia umekaa.
Naam.
Hiyo hesabu ni ngumu kuipiga. Enye si muda mrefu lakini pia umekaa.
Naam.
Hiyo nitaruhusu mwenyewe utuambie.
Naam, naam.
Umekaa muda gani?
Niliweza kuingia hapa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2021.
Okay.
Naam.
Pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12. Miezi 10.
Naam.
Kwa hiyo umekaa hapa mwaka mmoja na miezi 10.
Ndio.
Wow.
Kweli.
Hiyo ni kukaakaa si sana lakini ni kukaakaa. Lakini ni kukaakaa, si ndio?
Naam, naam.
Lakini ninavyokuangalia hivi basi mtu atadhani kama ndio umekuja tu, haukai kama mtu ambaye umekaa hapa kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja miezi 10.
Nimesaidika na sana sana na Mungu kunipa neema.
Okay.
Kwanza mwanzo kufika hapa, kujikubali ya kwamba hii sasa ndio situation.
Oh, yeah.
Na ishapatikana, ishatendeka, ni kama vile tu maji ishamwakika sasa isoeleki.
Okay.
Nikishakubali sasa nikamuita Mungu nikamwambia nipatie neema kwa safari hii mpaka nitakapomaliza.
Na unaambiwa Mungu yule ni wa huruma na msamaha.
Naam.
Na ukimuita mwenyewe anasafisha madhambi yako yote.
Yote kabisa.
Unabaki msafi na anakushikilia.
Kabisa.
Wow.
Hicho ndio kimenisaidia.
Hicho ndio kitu kimekusaidia.
Naam.
Kwa siri kubwa sana ya kukusaidia kupendeza hivi gerezani.
Mungu tu kunisaidia kunipatia neema ya kutosha.
Asante.
Naam.
Msikilizaji ameanza kwa kutupa siri yake. Baadaye kidogo atatupa kosa lake. Haya ni makala ya True Story. Karibu rasmi kwa makala haya kutoka katika gereza hili la wanaume la Industrial Area Medium. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Na we bro waitwa nani?
Daniel Andala Aseka.
Daniel Andala Aseka.
Naam.
Kutoka wapi?
Kutoka Kakamega.
Kuraingo. Kakamega waina.
Khurula Shikoti.
Hebu wasalimu wale wa Shikoti saizi wanakusikiliza.
Shikoti khusukulu ya primary mixed boys and girls. Bashesia bose kabisa. Mbwe mirembe je shitere. Nyasaye abe nenyu.
Asante sana. Huku Shikoti sijui kama umekuwa ukiishi huko ama ni umekuwa ukiishi Nairobi. Sijui umeishi wapi wewe?
Nimekuwa nikiishi huko kutoka utoto wangu.
Okay.
Nimesomea pale kwa ile shule.
Okay.
Mpaka nikakuja nikamalizana na mambo ya masomo. Sikumaliza shule kabisa lakini mahali nilifikia.
Okay. Ni neema.
Na Mungu akanisaidia hivyo. Nikamalizana na wao, nikaondoka, nikaanza shughuli zangu za kujitafutia riziki ya maisha.
Naam. Ukajitafutia Shikoti, Kisumu, Kakamega, Mombasa, ukajitafutia wapi? Ama hapa pa Nairobi?
Huko huko nyumbani nikafanya shughuli shughuli kidogo, kazi za kule nyumbani mara nyingi zinakuwa ni kazi za hapa pale. Leo nafanya hii, kesho kutwa nafanya ile ingine.
Naam.
Sana sana ukulima na kazi zile za jua kali mara nyingi nyingi.
Okay.
Sio zile za ofisi, ofisi mara moja moja tu.
Okay. Okay.
Naam.
Maisha ndo hayo yakasonga yakasonga yakasonga.
Yeah.
Sijui miaka mingapi baadaye ninakupata katika gereza hili la Industrial Area Medium.
Nimefika hapa nikiwa na miaka 41.
Hivi ninavyokuona una miaka 41?
Naam.
Wow.
Sasa niko na 42.
Sasa uko na 42.
Naam.
Hey, Mungu amekupendelea.
Asante.
Okay, so kitu gani kilitokea ndo ukajipata hapa?
Naam, kilichotokea sasa Melody, mimi nilikuwa kwa kweli nilikuwa nafanya shughuli zangu za kujitafutia riziki. Maana nina mke na watoto.
Oh, naam.
Na kwa hivyo katika hiyo hali lazima uwajibike.
Lazima uwajibike.
Majukumu kama mzazi.
Asante. Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili.
Wawili, ya. I was a security guard.
Oh, you are a security guard.
Yes.
Nice. Sasa kule kule Shikoti ama sasa.
hapa hapa Nairobi
Hizo sasa umekuja Nairobi.
Sasa ndo nikakuwa nafanya fanya shughuli kidogo kidogo, ukakuja kukatokea pia janga hili la corona hili. Likuja likasababisha mambo mengi sana. Nafikiri hata ndo lilikuwa mchango mkubwa sana wa mambo haya itokee vile ilivyo.
Oh, ilikuwa ni mchango mkubwa sana kwa hatia uliofanya ama kwa kosa lako.
Naam, kwa kosa langu. Corona ilichangia sana kosa langu.
Kivipi ndugu yangu Aseka?
Corona vile ilivyochangia ni hivi kwamba ukiwa security guard mara nyingi unaamka asubuhi saa 11 unaenda kazini, alafu masaa ya kurudi ni masaa ya saa 1. Sasa inapatikana kwamba mke yuko kwa nyumba, ni mjamzito, hawezi kufanya shughuli nyingine yoyote, inabidi umsaidie. Lakini sasa upatikane na pia hela labda wakati mwingine asitoshelezi vizuri mahitaji. Kwa hivyo na kulikuweko na lockdown na kulikuweko na curfew. Kwa hivyo kuanzia saa 1 hakuna kutoka nje. Na lockdown ya pia hakuna kusafiri, kwa hivyo singewatuma pia waende Shikoti.
Nyumbani. Hawangeenda Shikoti.
Hawangeenda Shikoti. So vitu zikakuwa stuck. Nikabaki kazi inafaa iendelee na maisha inafaa iendelee.
I hear you.
So ndio nikaangalia, nikapima, nikaona nikifika saa 1 nimekwama, hakuna mahali pa kutoka tena nje, ukitoka unaweza shikwa tena ukajipata hapa. Ndio nikaamua wacha nifanye kupata food fulani ambayo itaniwezesha. Nika prefer rice itanisaidia. Alafu kisha tutaongea na mkubwa wangu ili afanye deduction katika salary ya kwangu.
True Story.
Haya basi, tupe picha kamili na utumie lugha ambayo tutaelewa. Sasa umeamua rice itakusaidia, mkubwa wako afanye deduction.
Ndio. Naam.
Yaani tupe picha hii tuielewe vizuri.
Nimepatikana na kosa la stealing, niliiba.
Uliiba.
Naam.
Uliiba mchele.
Mchele.
Kwa ulikuwa ni gunia ngapi ama kilo ngapi na mchele wenyewe ulikuwa wapi?
Au mchele wenyewe ulikuwa tu hapo nje mahali nilikuwa nafanya kazi, 25 kg each, zilikuwa bucket mbili.
Okay. Oh, so ikawa ni 50 kgs.
Ikakuwa ni 50 kgs.
Kwa ulikuwa unafanya kazi ya ubawabu kwa boma la mtu?
Kwa shule.
Oh, ilikuwa ni kwa shule.
Ilikuwa ni kwa shule.
Kupanga huku na kuamua kuiba kule, ulikuwa peke yako mwenyewe ama ulifanya na wenzio?
Nilikuwa peke yangu tu.
Ulikuwa mwenyewe tu.
Yeah. Ilikuwa tu siku moja, maana niliona sasa watu wangu kidogo wataanza kuathirika, na nikisema niende kwa duka kila wakati kuchukua vitu, basi deni litakuwa kubwa sana. Na unajua hiyo kazi ya ubawabu kwa kweli pia haina pesa za kutosheleza mtu kwa mahitaji.
Haina kipato.
Wakati mwingine inaweza ikachelewa mpaka ikaenda sana hata tarehe 15 baada ya mchalipwa.
Pole.
Nikaiba
Mchele kilo 50.
50.
Ukaweza kuzibeba?
Nikasipepa maana ni nyepesi tu, nashika moja huku nyingine huku.
Oh, unajua mimi mtoto wa kike nafikiria ni nzito.
Si nzito.
Mi naposikia 50 kgs najiambia du. Okay, kwa ukaweza ukabeba ukabeba ukatoka.
Kwanza hata nilikuwa nimempatia mtu anipelekee kwa nyumba wa boda boda pikipiki.
Bwana si unajua kwangu? Kimbiza.
Hata hakukuwa amefikisha, alipeleka mtu kwanza kwa shughuli zake za kikazi, ndio akirudi sasa nipelekee.
Aya.
Lakini sasa kabla haijafika hapo tulikuwa tayari tusha naswa.
Wewe na huyo mtu wa pikipiki mlikuwa mshanaswa?
Naam. Yeah.
Kwani mlaswa vipi haraka tena vile?
Nafikiri kulikuwa na CCTV. Akaona kwa CCTV, akaona huyu mtu anajaribu kuchukua kitu kutoka ndani, japokuwa kitu chenyewe hakionekani vizuri, lakini anatoa.
Anatoa.
Kwa hivyo kabla binivu nikaona mmoja wa wale watu najua kutoka kwa gari anakuja mahali penye niko. Kidogo nikaona mwingine anatoka, kidogo nikaona bosi wangu yuatoka, kidogo nikaona mwingine pia yuatoka. Basi wakasongea mahali nilipokuwa, na mmoja akatoa pingu kwa mfuko akaniwekea kwa mkono.
Kitu gani kilikujia akilini?
Nilishtuka sana, maana ndio mara ya kwanza sijawahi shikwa hivyo, sijawahi fika gerezani, sijawahi fanya kesi, sijawahi husika katika hali kama hiyo. So ilinishtua kidogo, lakini sikuwa na la kufanya. Ilibidi sasa ninyenyekee tu katika kila hatua ambayo tunaenda, niwe mpole, nione ya kuwa itakuwa namna gani. Lakini nilikuwa namwambia Mungu tu kwamba aniwezeshe kwa hiyo safari, kila chochote kitatokea, maana sasa nimemwacha mtoto ambaye ni mdogo sana, alikuwa na wiki 4.
Mke alikuwa na mtoto wa wiki 4.
Kwa wiki 4. Hata alikuwa hawezi kufanya kazi peke yake.
Na yule mwenzio ambaye unasema wa pikipiki mkashikwa nyote, yeye naye?
Ule pia naye wakammonita pia, akashikwa, tukawekwa kwa gari moja, tukapelekwa police station.
Ikaandikishwa statement, kisha tukaletwa kotini, sisi wote tukafunguliwa mashtaka ya wizi, Tukahukumiwa.
Mkahukumiwa. Mlihukumiwa muda gani?
Mimi mwenyewe nilihukumiwa mwaka mmoja. Alafu na muda ambayo nilikuwa nimekaa remand kabla sijafika hapo, nilikuwa nimekaa 17 months.
Pole. Pole sana. Mwenzio naye akafungwa muda gani?
Mwenzangu naye pia akafungwa mwaka mmoja. Sasa naye pia akaondoka, maana tulifika mahali tukafanya separation of file, kitu kinaitwa separation of file.
Okay.
Kila mtu sasa akuwe na makosa kivyake.
kivyake.
Kwa hivyo yeye akakubali, akatake plea, akakubali makosa, alafu akafungwa, akamaliza, alimaliza last year I think mwezi wa 4.
Akaenda.
Na akaenda.
Wewe ulikuwa umekataa?
Mimi nilikuwa nimekataa.
Oh, lakini kama ungekubali mapema pia nawe kesi ingefanyiwa mapema, haungekaa remand huu muda wote.
Singekaa sana.
Unaona?
Naam.
It is what it is, kwamba tuseme kukubali makosa kama kweli kabisa una uhakika umekosea, kukubali mapema at least kunasaidia, si ndio?
Kunasaidia, naam.
Kwa sababu utakataa uzidi kukaa remand, ukae remand, alafu mwisho wa kwisha uje ukubali. Maanake unajua kwamba ulikosea.
Ndio, ndio.
Sasa unajikuta umeishi ndani muda mwingi.
Naam.
Jamani, pole.
Naam.
Yule rafiki yako anashangaa umemwingiza kwa ngori.
Hata alikuwa analia sana, anasema jamani umenifanyaje? Nikamwambia da, si kupenda kwangu. Sikutarajia.
Ndugu yangu Daniel Andala Aseka.
Naam.
Pole sana kwa kilichotokea.
Yes.
Na asante sana kwa kusubiri na kuruhusu uongee nami.
Asante.
Sikia ulisema mimi nataka niwe wa kwanza kwa hiyo list.
Naam, naam. Amen.
Na umekuwa wa kwanza kweli.
Nimekuwa wa kwanza.
Hadi wakati mwingine msikilizaji, nitakapozungumza na mwingine. Asante sana kwa muda wako. Haya ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.